Nadhani tunatambuana. Mimi naitwa ndugu Saidi Motisha, ni wazee wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Maneno aliyosema Msumi ni sahihi kila kitu. Nadhani nyewe waandishi, wakati fulani sisi tumeonewa sana. Tulilizungumza ili mambo ya kuonewa. Walikuwa wanaonewa TFF, walikuwa wanaonewa nani, baraza la michezo, walikuwa wanaonewa bodi ya ligi. Tukazungumza jambo hilo, lakini jambo hili linajitokeza siku mpaka siku. Kwanza kamati ile ya nidhamu, sio ni kamati ya nidhamu, sio kamati inofaa kukaa pale. Ile kamati imeundwa kwa sababu ya Yanga. Pasenti kubwa watu wa Simba wote, kama mnabisha waandishi, mwende mkawaulize wote, 90% wale watu wa Simba. Na hiyo ni hatari katika nchi hii, wanaweza kuja kusababisha vitu visiowezekana watu wakavifanya. Mimi nashangaa mtu waziri ndio tunamtegemea yeye, mtu wa michezo, kapewa madaraka makubwa Tanzania nzima, lakini anakaa katika sherehe anasema Manara afungiwe mara moja. Alishamhukumu huko, alikuwa anatekeleza. Manara akafungiwa na waziri kabisa. Na huku hawa kwa sababu toka zamani hawataki Yanga, ile kamati ya Simba wenyewe huwa wanatekeleza. Sisi tumefanyiwa vitu vingi vibaya, ndio maana tulikuwa tunataka waziri wa michezo anataka tuje tuonane naye na wazee, tumwambie mambo yanayofanyika katika nchi hii katika michezo. Yeye waziri asiondoke tu anakwenda, aje atuulize, afu tumpe evidence zote huu mpira unavyoendeshwa. Kuna vitu vya kuchekesha kabisa, mambo ya ajabu katika nchi wanafanya. Wanataka wanayanga wakasirike Tanzania nzima, waseme ovyo. Na wewe umekabidhiwa na rais madaraka makubwa ya kuongoza nani michezo, ni vitu vya ajabu sana. Lakini sisi hatutalifumbia macho hili, hatutalifumbia macho, tutakwenda sehemu yoyote unatakiwa. Sisi kwanza wala hatuna tabu, ni raia wazuri, ni watu wa katika michezo siku nyingi, wengi katika ile unaona lile lote baraza la michezo sijua wote wageni, wote wakuja. Lini mtu anapigwa anafungwa miaka 2 na faini shilingi nani milioni 20, kaua, kabaka. Ni vitu vya ajabu. Unakaa unafikiria hao wanasheria kweli au watafuta hela tu? Wale sio wanasheria, watafuta hela. Alafu wote wale Simba wakifanya huku upande wa pili wanatukanwa, hawafanyi chochote, hawataweza kumfungia baba hata siku moja, na atawatukana kila siku. Hawana uwezo huo. Sisi tunajua washatukana pale, washachana matiketi, kila siku wanafanya vurugu, lakini hata hakuna siku moja wanafungiwa. Yule baba akaja kufungiwa jana tena eti faini 500,000. Manara miaka 2 na faini milioni 20. Unaona miujiza tu. Hata akili ya kuzaliwa, mimi nadhani mle ndani ya ile kamati haifai. Mimi ningekuwa waziri ningevunja kamati zote za TFF zile zote, hazifai, ziko kwa sababu ya Yanga tu, hazina sababu yoyote. Na isitoshe unakuta kila kesi inakwenda haraka haraka. Leo baba ina miezi 6 ndio imetolewa hukumu jana, bado kesi zingine zinaendelea. Sisi Yanga tukifanya tu tayari hukumu hapa hapo, Mwakalebela hivyo hivyo, yule msemaji wetu hivyo hivyo, miaka 2 milioni 3, Mwakalebela miaka 3 milioni 7, leo nani Haji miaka 2 milioni 20. Sisi hatupendi kuleta matatizo. Najua hii sports watu hawajui sana, wengi hawajui sports. Sports ni kujuana, sports ni kupendana, sports watu wanazikana, sports watu wanashiriki katika harusi, wanashirikiana pamoja. Lakini kwa hali tunayoiona hii sport inaweza kuja kutugawa katika nchi kabisa. Wasipoangalia hawa viongozi wanaweza kuja kutugawa kabisa katika nchi, kwa sababu watu watakuwa nakasirika. Kama hivi nimeangalia katika mitandao watu wanasema hata timu ya taifa wasende, wawape wale nani wanaohukumu kesi zile kamati zende mpirani, Yanga wasende. Katika mtandao tumeona watu wanaghadhibika. Hii sports inatakiwa kuwa na hekima na kuangalia, lakini mimi nawaonya, shauri lao, watu watakuja kupigwa hapa, watawekwa ndani, watafanya kila kitu, kwa sababu hawatakubali Yanga kila wanachofanya kitu wanafanyiwa ubaya sana. Haya, Manara, mimi nidhania Manara kamvua mtu nguo mbele ya watu, kamdhalilisha. Mabomu yalipigwa wapi?
Sisi tulikuwepo Arusha, mabomu yamepigwa nje kwa sababu ya viongozi watoke, watu wamejazana. Lakini tizama watu wa ajabu, eti kenda na sigara na kibiriti. Uangalie watu kama kibiriti kinakatazwa mtu sigara, kuvutia kwa watu ndio wanakatazwa. Basi wanatafuta sababu nyingi, lakini mtu wa kulaumiwa, waziri wa michezo tunamlaumu sana. Kusema kweli tunakasirika sana, na hatujali kwenda popote, tutakwenda mahali popote panapotakiwa. Tukiambiwa twende kwa, tutapeleka barua sehemu zote. Na sisi nadhani tutafanya mkutano kesho wa matawi yote, tutaamua la kufanya. Kila mtu ana haki ya kwenda kumuona rais, hakuna mtu anakataza kwenda, yeye rais wa watu wote. Kikwete alisema hivi, ukiwa kiongozi hata kuwa na pande, lakini unapochaguliwa unakuwa kiongozi wa watu wote. Nadhani waandishi mlikuwepo siku ile katika tamasha siku ya mwananchi nadhani. Akasema ukiwa kiongozi, Kikwete kawaambia mara mbili matatu, sio unakuwa kiongozi wa watu fulani, na hiyo ndio inatuletea matatizo. Maana TFF maana ni ya watu fulani. Sisi Yanga tunafanyiwa mambo mengi makubwa, na akitaka waziri aje tukutane naye, tutampa evidence zote hii. Maana kuna siku timu zinacheza zote zinabakia mbili ndio zinabakia zinacheza mwisho. Tunavyo, tunajua marefa, refa anachezesha mechi 8 kwa timu hii moja, tunayo evidence, tunajua. Sasa tunawaomba ndugu zangu, tunawaomba ndugu zangu wa hawa viongozi wanaoendesha mpira wajitahadhari sana. Mpira ulishafukuzisha watu wengi kazi, watu wengi, kwa sababu inavutia hisia za watu. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa ya kwangu.